Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Atanas Elias. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea. Nimekaa kwenye ndoa ndani ya miaka 6 nikiwa sina uzao. Na kila nilipokuwa nikibeba mimba nafikisha miezi 9, lakini najifungua mtoto anakufa.
Miaka mingapi mami?
Miaka 6 samahani.
Miaka 6 kwenye ndoa hujapata uzao.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nikibeba mimba inafika miezi 9 alafu najifungua mtoto anafariki.
Oh.
Kwa hiyo ndipo siku ya tarehe 1, siku ya mwaka mpya, mwaka 2022, ndipo neno la Mungu lilipotoka madhabahuni kwamba kuna wamama wako hapa wana miaka mingi hawajapata uzao na umri wao ni mkubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mwingine yuko hapa kwamba anapata uzao lakini watoto wanakufa. Ndipo na mimi nikamlilia Mungu na Mungu akanisaidia. Mwezi uliofuata nikabeba ujauzito na mtoto ndo huyu hapa.
Mpe mayowe, mpe shangwe, mpe kelele Bwana za shangwe.
Give glory to God by clapping for him. Amen. Madam Atanasi standing here before the altar of God to give glory to God. She have been married, but 6 years in the marriage, she couldn't have children. And also she going to conceive, and when she give birth, the child's going to die right there. But she remembered the year of 2022, the man of God stood here on the new year, and they say he sees some women that cannot conceive, and others, they carry the pregnancy all the way to the end, and the children get to die. She cried to the Lord, and the next month she conceived, and the child is before the altar of the Lord to glorify God for 6 years.
Miaka 6. Hallelujah.
Hallelujah.
Na anasema hata anasema umesikia alichonukuu neno ambalo lilikuwa linasema mwaka mpya. Na wengine ambao ni wamama wamekaa muda mrefu hawajapata uzao na pia umri wao unaenda. Umesikia hiyo? Umeshashika? Kutoka hapo anasema aliposikia hiyo naye akamwamini Mungu, mwezi unaofuata akaconceive. Lakini kwa sababu watoto wanakufaga alifikiria watakufa. Hajafa leo na mtoto huyu hapa ameandika hapa "Mommy loves me."
She only quotes the word of God that for those women that couldn't have children.
Jambo. Mtoto anaitwa nani? Ivana.
Mungu ni mwenye neema.
Anafanana na mama yake. Baba yake yuko wapi?
Babake leo hajaja.
Hajaja. Wow, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Wow. Wow. Kwa hiyo unamshukuru Mungu amekupa uzao Ivana.
Mungu kwa sababu Mungu ni mwema kwenye maisha yangu. Haikuwa rahisi sana.
Amen.
Na wewe ambao ulikuwa unapita ambao huna uzao, mng'ang'anie Yesu, usimwache Yesu. Atakutetea tu.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Na wengine awamu nyingine kuanzia leo mkapokea watoto ambao mmekaa muda mrefu hamjapokea watoto.
And other people from other women from today, if you are seeking for children, go and conceive and God bless you.
Wow.
Na Jumapili iliyopita Yesu amenithibitishia madhabahuni pake kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Lucky. Amesema kwamba wewe ambaye unazaa watoto wanakufa, hakika hao ulio nao hawatakufa. Na anasema nami kwamba hatakufa kwa jina la Yesu.
Si ameshabarikiwa madhabahuni mama? Hao wanadunda tu miaka mingi. Mungu akubariki sana.
God bless you so much.
Nenda na uzao wako. Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.